More than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ. Oh, I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. Mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi ni zaidi ya mshindi. Kwake Bwana mimi ni zaidi ya mshindi. Kwake Bwana. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the devil says, Jehovah has the final say. No matter what the devil says, Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the devil says, Jehovah has the final say. Who has the final say?
Nani msemaji wa mwisho?
Jehovah has the final say.
Yehova ni msemaji wa mwisho.
Hallelujah. We are here, Jehovah has the final say.
Haleluya. Tuko hapa na Jehova na neno la mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the holy name.
Katika jina lake takatifu.
Church, say amen.
Simama vizuri ngurumo saba.
Hallelujah. We are here, bride 8.
Haleluya. Tuko hapo kwenye wakati wa bibi harusi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bride 8, Jehovah 8.
Wakati wa bibi harusi, wakati wa Yehova.
Jehovah has the final say.
Naye Jehova ana neno la mwisho, ndiye msemaji wa mwisho.
Hallelujah. Church, say amen.
Haleluya. Kanisa sema amina.
Church member, say amen.
Washirika wa kanisa sema amina.
I'm alive, say amen.
Watu waamini sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. God bless you.
Praise God. Mungu awabariki.
Neighbor greeting.
Mwamkie jirani yako.
Give God bless you.
Mwambie Mungu awabariki.
Appreciate Brother Elia.
Tunafurahi ndugu Elia.
God bless you, Brother Elia.
Mungu awabariki ndugu Elia.
Amen.
Haleluya.
Welcome to Seventh Thunder Revival.
Karibu kwenye uamsho wa ngurumo saba.
Amen.
Amina.
We are here season.
Tuko hapo kwenye majira.
We are here season adoption time.
Katika majira ya kufanya wana wenye mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
I am going to heaven.
Mnakwenda mbinguni.
Brother, sister, I am going to heaven.
Ndugu, dada, ninakwenda mbinguni wakati wowote ule, wakati wowote ule nakwenda zangu mbinguni.
Anytime. Anytime. I am going to heaven. You must go to heaven.
Lazima uende mbinguni, lazima uende mbinguni, lazima uende, lazima uende mbinguni.
You must go to heaven. You must. You must go to heaven. No devil.
Hakuna ibilisi, hakuna shetani wa kukugusa, hakuna dhehebu la kukugusa, hakuna kaburi la kukugusa.
No devil to touch you. No denomination to touch you. No glove to touch you. You must go to heaven.
Lazima uende mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody say amen.
Sema amina,
Hey, somebody say amen.
sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Brother, I am going to heaven.
Ndugu, ninaenda mbinguni,
I am come to heaven.
Ninaalikwa mbinguni, Nimekuwasili mbinguni.
I am come to heaven. A voice from heaven.
Sauti kutoka mbinguni
I come down.
imeshuka kutoka mbinguni kuja chini, kisema, ndugu dada, njoo mbinguni, karibu mbinguni.
Brother and sister, come to heaven. Come to heaven. Hey, hallelujah.
Amen.
Amen. Give Lord the amount of praise.
Patia Bwana makofi ya sifa.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Behalf of my sister Rosie,
Kwa niaba ya mke wake dada Rosi, salimu kwa jina la Yesu Kristo.
I salute in the name of Jesus Christ. Are you happy this morning?
Una furaha asubuhi ya leo?
Are you happy to house of God?
Una furaha kwa nyumbani mwa Bwana?
God is come to house of God.
Karibu nyumbani
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the holy name.
Libarikiwe jina lake takatifu.
Amen. I have a little greeting.
Na salamu zangu chache.
Amen. The message, seal.
Na ujumbe
Seal of God. Paragraph
Muhuri wa Mungu,
Paragraph 288.
kifungu cha 288.
Brother Branham say, oh my goodness.
Branham anasema,
Brother Branham say 288 and 289.
Kifungu cha 288 na 289.
And 280. Brother Branham say, I will but will not.
Branham anasema, Nataka bali ninyi hamtaki.
Said Jesus, you would not
Akasema Yesu, msingetaka
come and buy of me.
njooni mkanunue kwangu.
Hallelujah. Come and buy of me.
Njooni mkanunue kwangu.
Haya ni majira kama unaweza kujiangalia kama uko vizuri. Hey, God sent the promise free, free.
Amen. Mungu ametuma ahadi ya bure bure kabisa.
Hallelujah.
Amen.
I know what you say. He said, you are rich,
Najua mnasema. Yeye akasema ninyi ni tajiri,
had need of nothing.
hamna haja ya kitu.
Taken to the church,
Akizungumza na makanisa
said, you say, I am rich
kasema, mnasema mimi ni tajiri
and have need of nothing.
na sina haja na kitu.
We are greater organization,
Sisi ni madhehebu makubwa,
and you are don't know that you are watched poor,
wala mjui, bali ninyi ni wanyonge maskini,
miserable and blind, and naked, and you don't know it.
wenye mashaka na vipofu na uchi. Amen. Wala mjui.
If man is in that fixed end,
Kama mtu yuko katika hali hiyo,
now it,
yuko katika hali kama hiyo na anajua
he help himself, but
atajisaidia mwenyewe,
when you were that way
lakini unapokuwa namna hiyo
and you don't know it, and Christ said that the church in this day won't be that way,
wala hujui, naye Kristo alisema makanisa katika siku hii yangekuwa namna hiyo,
and wouldn't know it.
wala yasingejua jambo hilo.
Mungu anazungumza hivi, Jehova abarikiwe.
Amen.
Wakati huu ni watu wenye mashaka, walio uchi, lakini wamevaa suti, wamevaa magauni, lakini wao ni nini?
Amen.
Uchi. Uchi wa namna gani? Hili ni swala la kuchekesha, lakini katika hali yetu, wakati wetu tunaoishi, haya mambo yaliahidiwa kwamba watu wangekuwa uchi, vipofu, maskini, nao wafanye nini?
Hawajui.
Hawajui. Alafu ni ajabu mtu aliyevaa kumwambia uko uchi na anaonekana amejistiri.
Amen. Hallelujah.
Yaani ukizungumza hili unaonekana kama mwenda wazimu fulani.
Kumwambia uko uchi.
Yaani mtu amejistiri kama dada alivyovaa, kama ndugu alivyovaa, kama mimi nilivyovaa. Alafu Mungu anasema hawa watu wako nini? Uchi.
Guy. Amen.
Unajua hii lugha ni kama mzaha, hii lugha ni kama utani fulani, lakini Jehovah is the final say.
Yehova ndiye msemaji wa mwisho.
Sio mimi naye nena. Yehova ndiye anayejua kiroho watu wako nini.
Uchi.
Nini kinachofanya uchi? Cha kwanza, vazi la roho, vazi la kufunika uchi wako ni nini? Ningeuliza mtoto wa Sunday school, vazi la kustiri mwili wa kiroho ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Roho anapotazama anaona hawa watu hawana vazi, lakini kwa nje wamejistiri. Kwa nje huko wanaonekana na suti, kuna magauni, lakini kiroho wako nini?
Amen.
Uchi. Inasikitisha.
Hallelujah.
Vazi linalotakiwa la mtu asiyo uchi. Ndio maana pale mwanzo tulianza, njoo mnunue kwangu mimi natoa nini? Bure. Na usinunue kwa fedha. Usiwe yule Elima aliyesema na mimi natoa fedha hii ili na mimi nipate uwezo. Usitoe fedha. Tabia ya kununua, umerudi nyuma, njoo nyumba ya Mungu. Huna vazi, njoo nyumba ya Mungu.
Amina.
Unapozuru wengine, nyosha kidole.
Amen.
Ukiwa mhitaji, nyosha kidole.
Hallelujah.
Wasio na vazi, nyosha kidole.
Amen.
Sina, nyosha kidole.
Amen.
Unaye, nyosha kidole. Umebatizwa, nyosha kidole.
Amen.
Unahitaji kubatizwa, nyosha kidole. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hiyo ndio tabia kuwa nyumbani mwa nani?
Tuondoke kwako, Petro kasema, tuende kwa nani? Kwa kuwa kwako kuna maneno ya uzima.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Maneno ya uzima huwezi kuyapata kwa manabii wa uongo. Maneno ya uzima huwezi kuyapata kwa wapakwa mafuta wa uongo. Maneno ya uzima unawapata mahali alikochagua Mungu akalishe jina lake.
Hallelujah.
Hapo ndipo unapata maneno ya nini? Ya uzima.
Ya uzima.
Na kama ni huna vazi, uzima vazi unalipata ukiwa nyumbani mwa Bwana, ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mwenye kicho.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Ukiwa unampenda Bwana, unamtumikia Bwana kwa moyo wako wote.
Wote.
Naambia Bwana hata kuwa uchi, hata Adamu alikuwa uchi alipojua jema na baya. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Je, aliondoka kwako?
Amen.
Jina Bwana litukuzwe. Dawa ni kuja kwa Bwana. Dawa ni kuwa mnyenyekevu kwa nani? Kwa Bwana, bila kutojua, kutokuwa na sintofahamu, bila kutokuwa na nini?
Amen. Sintofahamu.
Tabia ya kuja kwa Bwana ikweje? Jina la Bwana libarikiwe. Ikiitwa kuabudu, naabudu. Ikiitwa kuomba, unafanya nini?
Naomba.
Ikiitwa kufunga, unafanya nini?
Nafunga.
Ikiitwa kusoma neno, unafanya nini?
Nalisoma.
Ikiitwa ushirika, unafanya nini?
Nahudhuria.
Ni sitachoka kwenda nyumbani mwa Bwana. Na tabia yako ya kutokuchoka ndio kila anayekimbilia kwa Bwana ndiye anayepewa vazi, ndiye anayepewa roho.
Amen. Amen.
Mungu anaposema wangapi ambao wametendewa muujiza wiki hii, wewe unakuja hapa mapema unasema mimi Bwana nimepona, nimepata, nilikuwa nipata ajali mbaya, nimekuja hapa na kushukuru hata kwa hilo tu.
Amen.
Unakuwa mmoja kati ya wale 10 waliotendewa muujiza. Shetani alikuwa anataka kunifanyia kitu kibaya, na juzi tukawa na salamu nzuri nzuri.
Amen.
Neno linasema msizuru nabii zangu, atakayezuru nabii wangu nitamkemea, atakayemwonea adui nabii wangu, mtu wangu, masihi wangu nitamkemea.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe sio kazi yako kumkemea, sio kazi yako kumrapukia shindwa shetani. Wewe unapita kama mwanakondoo lakini mwerevu. Mwanakondoo
Amen.
sio yule mjinga, mwanakondoo mwerevu, kwamba mimi Bwana ndiye anayelipizaga kisasi, Bwana ndiye anayejipatiaga sifa na utukufu kwa kila litendalo chini ya jua hili kwa ajili ya watoto wake. Jina la Bwana na libarikiwe, jina la Bwana na litukuzwe.
Amen.
Nitakwenda nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya wema alionitendea. Nitakwenda nyumbani mwa Bwana kumsifu kwa baraka alizonitendea. Nitakwenda nyumbani kwa Bwana kumshukuru kwa baraka, kwa kunipigania vita ambavyo sikujua jinsi ya kuvipigana, sikujua ABC. Yaani huje hapa ukose cha kumshukuru, huje hapa ukose kufanya nini?
Amina. Kumshukuru Bwana.
Aha. Ndipo Yesu akaja, ndipo Yesu akaja, ndipo Yesu akafanya nini?
Akaja.
Kweli amekuja kwako?
Yes. Ndio.
Amekuja?
Ndio.
Ulimpokea?
Ndio.
Eh? Aha. Aha, okay. Hiki kifungu 173.
Fungu cha 173.
Oh, we just can go on like this.
Lo, kamwe hatuwezi kuendelea hivi.
And the mercy of the world is serving,
Huku karibu ulimwengu wote ukifa kwa njaa.
we will filled
Tumelishwa vizuri
and clothed,
na kuvikwa nguo
and we are one our homes, our cars.
na tunamiliki makazi yetu na magari yetu.
We have no need of nothing.
Hatuna haja ya chochote.
And don't know that we are miserable, watched, blind, spiritual, speaking, naked.
Wala hatujui kuwa tu masikini, wanyonge, vipofu, tukinena kiroho.
Yes. Mtu anayemiliki gari anasema anaweka geti na kukuta.
Amen.
Anaweka mbwa mkali. Mwingine anaweka shoti. Mwingine ananing'iniza kufuli kubwa.
Weka kamera.
Lakini pamoja na mbwa kali na wengine anaweka na kamera. Pamoja na hivyo geti zinarukwa. Refu kama nyumba inarukwa ndugu.
Vizuri tu.
Wanaingia ndani bado wanaiba.
Vizuri tu.
Ni pale unapo relax unasema kwamba sina haja ya kitu.
Chochote.
Na hao ndio walio uchi kiroho. Hao ndio walio uchi kwamba roho yako ilikuwa, shetani anakuja tu kwenye mlima na kwamba kwani si ulikuwa unataka gari, mbona nimekupa?
Kiroho.
Mungu wako kakupa, kwambi ni yeye. Si ulikuwa unataka nyumba, mbona Mungu amekupa? Si ulikuwa unataka ukuta, Mungu sasa amefanya nini?
Unasumbuka nini? Omba. Furahia baraka za Bwana.
Lala.
Furahia baraka za nani?
Za Bwana.
Kutana madhehebu nakwambia, ndugu, Mungu amenibariki. Gari amenipa. Naenda nalo kanisani nikatoa hata na sadaka. Nikasema, yaani ndugu, Mungu amenibariki. Kati ya baraka zilizokuwa duniani na Mungu amefanya nini?
Kaibariki.
Eti nyumba ni baraka. Eti gari ni nini?
Baraka.
Mshukuru. Nilienda na mtu fulani jana, mchungaji mmoja, tulikuwa tunazungumza shida fulani. Unajua mimi kokoto siachagi kutupa. Nikamtania hiyo roho yake, nikamwambia naona siku moja utakuja na gari pastor. Akaniambia mchungaji, sitaki gari, nataka kuingia mbinguni. Nikampa mkono.
Amen.
Ah. Nikamwambia pastor, gari mimi sifanye nini? Nataka tu niwepo kule. Nikamwambia kama ni shauku yako kuwepo kule, hakuna kitu kitakachozuia usifanye nini.
Amen.
Lakini tuna watu hapa chini ya jua hili, akiwa na gari mbwa mkali, ni mchungaji tu anaendaga kwa ndiye anayekaribisha, hao wengine nani huyo anayebisha? Hao wengine nani anafanya nini? Lakini mchungaji haraka, baba mchungaji karibu. Anaitwa na baba nani?
Baba mchungaji.
Baba mchungaji.
Baba askofu.
Baba askofu siku akitambika. Alafu hao wana mitambiko makaburini kama Wakatoliki, usisahau. Wakifanya mitambiko, kuna mahali fulani nilikuta amefanya mitambiko, huyo mtoto kuna mambo alimkosea baba yake, anaanza kwa kichaa, mchungaji ndiye anakaribishwa, anachinja na ng'ombe anatambikia. Mimi kwako usiniite siku ya namna hii. Kwa namna hiyo kweli mimi sio mchungaji. Kwa namna hiyo kweli mimi sio nani?
Mchungaji.
Kwenye mitambiko kwa namna hiyo mimi kweli sio nani?
Mchungaji.
Yeah. Mungu ni wa Mungu walio hai. Mungu wangu ni Mungu walio nini?
Hai.
Sio Mungu waliokufa. Kama una ibada za wazimu za watu waliokufa, wewe ni Mkatoliki spiritual.
Kiroho ni Mkatoliki.
Kwa hiyo wewe kaendelee na ibada zako, katafute papa na sanamu zake aendelee, lakini kwako mimi usiniite nani mchungaji, nisamehe kwa hiyo.
Amen.
Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwenye ibada za namna hiyo.
Amina.
Weka geti, sema kuna watu wa kukaribisha, lakini wa kwanza ni mchungaji. Unaangalia kwanza amekujaje leo, amevaa namna gani, ana ujumbe gani? Jina la Bwana barikiwe. Hawa ndio kanisa, nabii anasema wako nini? Uchi. Kwa sababu yale zile kunguni walizotoka nazo za Tanga kuzileta Kilimanjaro bado hazijawatoka kwenye miili. Unaelewa maana ya kunguni? Lakini kunguni ni roho za kuokota Methodisti, Baptisti, Katoliki.
Ndio.
Jina la Bwana barikiwe. Bado zile roho hazijafanya nini? Na tuna watu leo bado hizo roho hazijafanya nini? Akipita hapo akisikia watu wanampete, ndugu, kweli umebarikiwa na Bwana. Yaani hawezi hata kumshukuru Mungu, natembelea usafiri wa aina. Mimi nawaambiaga ndugu, hivi sizo baraka za Bwana. Haya ni mateso ya shetani. Baraka za Bwana hazihusiani na mambo ya mwilini. Israeli walikuwa wanatembea kutoka taifa kwenda taifa, alafu walisafiri miaka 40, hakuna hata basikeli yenyewe ya kubeba mwanamke mjamzito. Anaambia, we, mbona hii kitu haifanani na nasi? Nikamwambia ndio, hii ni michepuo mingine. Hii haitwi baraka za nani? Hii inaitwa michepuo mingine. Kwa hiyo ndugu, tukipata usafiri tumemkosea Mungu? Hapana ndugu. Jina Baba barikiwe. Inategemea wewe na huo usafiri. Lakini Biblia inasema hapa ni matajiri, ni wenye maskini, uchi, nao hawafanyi nini?
Hawajui.
Wanakaa uchi kwa sababu kwanza wamekataa Roho Mtakatifu. Ukipata utajiri wa nje na wakati Roho Mtakatifu umemkataa, unasaidia nini?
Hausaidii.
Shetani atakuwa amekubezi akakusukumia huo, alafu akakuacha hapo, akakuangalia. Maana alimwambia Yesu, ninampa nimtakaye, ninampa anayempenda, anayetimiza matakwa yake.
Ndio.
Akienda kila mahali anasema nimebarikiwa. Hata hawa walipopewa mtoto alisema nimepata mtoto kwa nani? Kwa Bwana. Nimebarikiwa. Lakini kuna mabwana wawili, kuna Mungu wa mbinguni, kuna Mungu wa wapi?
Duniani.
Tunyoshe tuache.
Nyosha.
Tunyoshe tuache.
Nyosha.
Lete Biblia. Iko kwa Wakorinto. Kuna mahali inakosema hapa kwa Wakorinto. Na mahali inakosema hapa kwa Wakorinto, Mungu wa dunia hii ameharibu fikra zao ili nuru ya Kristo isizukie mioyoni mwao. Aliye sura yake Kristo. Umeipata? Ehe. My God, ni wa pili. Nitaipata kwa haraka haraka Alafu nitakapoacha kulisema ni wa pili bana. Ni wa pili bana. Sio Korinto wa kwanza, ni wa pili. Sijui. Sawa, ni wa pili, Wakorintho wa pili. Watu wa Korinto ni watu wa matatizo. Na Wakorintho wa siku ni watu wa nini? Ni watu wa matatizo na wataendelea kwa matatizo. Wakorintho wa pili mlango ule wa 4. Biblia inasema hivi. Taanza hapa. Mstari ule wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu, e mdogo pale. E mdogo, sio e mkubwa. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao, wasiamini siwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Unaona pale kwa naeleza lakini bila kuisoma mahali hapa. Kwa hiyo kuna Mungu wa dunia hii, alafu kuna Mungu wa mbingu. Mungu wa mbingu ni sura ya Yesu Kristo. Wanatajwa miungu wawili pale. Kwa hiyo mmoja huyu huyu alimfuata Yesu kule mlimani akamwambia ninampa kila
Nimtakaye.
na kama unalo na bado huna Roho Mtakatifu, nitakwambia tu yule jamaa amefanya nini.
Kusogezea. Amina.
Kama ambavyo sasa hivi unaona kwenye mtandao kuna kitu kinachoitwa nini? Unatumishiwa message, unaambiwa umepata milioni 100, kimbia mpaka benki. Yaani bahati mbaya zimekuja huko, nenda kachukue sasa hivi alafu turudishie. Kumbe lengo ni anataka kula za kwako zilizoko kwenye nini? Mimi wakinitumiaga nawaambiaga hivi, sio natoka kwenye ujumbe. Naambia hata sijasa, mimi ni mzee, ngoja ningoje mtoto aje anisomee. Naepukana na shetani kwa sababu vitu vya bure sifanye nini?
Sivitaki.
Vitu vya bure sivitaki.
Taki.
Na hivi vya kuwafanya watu wakapokea vitu vya bure, misaada ya nini? Ya bure, imewafanya kiroho wawe uchi, wawe masikini. Lakini kimwili ana suti, ana kiatu cha 200,000,
Hey.
ana suti ile ya Trump ya milioni 1. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kiroho hana kitu chochote, hana kitu, hana ngurumo saba, hana Roho Mtakatifu, hana nyakati saba, hana upindo wa mvua, hana kitu.
Chochote.
Lakini kwa nje ni big rich.
Tajiri mkubwa.
Hebu sema big rich.
Tajiri mkubwa.
Na hata sasa unaweza ukawa tajiri tu kama yule aliyemwendea Yesu.
Toba.
Naweka mikono, namshikia Yesu, namshikia kiuno. Amri nimezishika, siibi. Amri zimezishika, siui. Amri nimezishika, sijafuata mke wa mtu.
Sina mke wangu.
Amri nimezishika, sijafanya kosa lolote.
Natoa sadaka.
Nimepungukiwa ni nini kwenye ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, amri umezishika tena tangu utotoni, tumefundishwa amri zote 10. Kama umepungukiwa na neno moja. Nini? Kauza vyote ulivyo, alafu wape maskini. Kama nitafute mali yangu, unione hata na mavazi yangu, unione tu hata nilivyo, alafu niambie nikauze nilivyo navyo niwape maskini.
Wavivu.
Watu wavivu hawafanyi kazi, watu ni kuombaomba tu.